Ni campaign ambayo imejikita kwenye kujaribu kuweka wazi, yani tuwe na mazungumzo ya afya ya akili. Na ndio maana leo hii tuko pamoja na daktari ili kutuelimisha zaidi, na hao wenzangu ambao wanajulikana kwenye jamii, ni vioo vya jamii. Sababu kama wao wakibeba ujumbe huu, inakuwa rahisi hata watu kufunguka. Changamoto za afya ya akili ziko nyingi sana na zinaweza zikampata mtu yoyote kama wenzangu ambao wamezungumza. Lakini kikubwa ambacho kipo katika jamii zetu ni unyanyapaaji na masuala ya afya ya akili. Na hii yote ni kwa sababu ya zile labels ambazo katika masuala ya afya ya akili. Utasikia huyu tangia ameacha kazi amekuwa chizi kabisa. Yule tangia mke wake kamwacha amekuwa mwendawazimu kabisa. Yule tangia amefiwa na mke na mume wake amekuwa kichaa. Kwa hamna mtu ambaye anapenda haya maneno. Kwa hata changamoto itakapomkuta hawezi kufunguka kusema kwamba nikapate msaada. Kwa hiyo nia ya hii campaign inavyobeba, yani kama jina lake lilivyosema, jifichue. Kwa sababu msaada upo na unapatikana, na uzuri ni kwamba sonona inatibika, hali ya kutaka kujiua inazuilika. Ukiweza kupata matibabu mapema inasaidia, kwa sababu hata ile hali ya kutaka kujiua yenyewe pia itaweza kukabilia. Kwa hiyo ningependa sana kuwashukuru kuwepo hapa, kwa sababu kutakuwa na mwendelezo. Leo tumetaka kuzindua waandishi wa habari mwepo hapa kupeleka ujumbe huko kwenye jamii zetu, lakini tutaendelea. Tutakaa, lengo la hii kitu ni kujifichua. Tutakaa na wasanii wakubwa, tutakaa na influencers mbalimbali, tutakaa na wafanyabiashara, tutakaa na viongozi wa dini, tutakaa na wanasiasa, ili na wenyewe pia wajaribu kufunguka so that jamii yetu ipate tiba. Kwa sababu kama kaka Michael alivyosema, tukiweza kukabiliana na hii changamoto ya afya ya akili itasaidia vitu vingi sana. Nguvu kazi itaongezeka kwenye vijana. Huu ukatili ambao tunausikia kila kukicha utaweza kupungua, kwa sababu watu wataanza kujua na wataanza kuelewa kwamba kumbe kuna changamoto ya afya ya akili, na nikipata matibabu ninapona na ninakuwa sawa kabisa, naendelea kwenye kazi yangu vizuri, naendelea kuwa mwanajamii mzuri. Kwa ni campaign kwa kweli ni nzuri, na tungependa sana tuelekeze nguvu nyingi kupeleka huu ujumbe kwa jamii zetu ili tuweze kujifichua, tuweze kufunguka.
Tukizungumzia tu afya ya akili ni ile uwezo wako mtu wa kujitambua na kutambua hisia zako na kufanya mambo ambayo yanaendana na jamii husika. Kwa hiyo kuna mambo mengi hapo ambayo yanajionyesha kwamba afya ya akili iko sawa sawa. Kwa hiyo kimsingi kila binadamu au kila mtu anayo afya ya akili. Wakati mwingine afya hiyo ya akili inaweza ikachoka au inaweza ikaugua au inaweza ikapata changamoto yoyote. Kwa hiyo ni jambo la kawaida mtu kujitambua pia kama afya yangu sasa hivi ya akili imepata changamoto au imechoka nahitaji kupumzika au inaugua nahitaji matibabu. Hili ni jambo la msingi sana na si jambo ambalo la kuliweka pembeni, maanake afya ya mwili wengi huwa tunashtuka haraka. Hata tukijikwaa tunaamka haraka, tunawahi sehemu ambayo inahitaji upate matibabu au upate care yoyote. Lakini kwenye afya ya akili naona wengi ambao tupo kwenye jamii huwa tunaisahau hiyo sehemu. Kwa hiyo leo ni nafasi au fursa tosha ya kusikia nini hasa kinazinduliwa. Lakini kimsingi afya ya akili huwa inapata changamoto na ikishaugua huwa ina matibabu yake. Na uzuri wa bahati ni kwamba tukitambua mapema, tukijitambua mapema, matibabu yake mara nyingi hayafiki hata huko mahospitalini, hayafiki kabisa, yanaishia huku huku sisi kwa sisi. Na watu wa mwanzo kukusaidia kama umepata changamoto ni hao jamaa zako wa nyumbani mwako, kama ni spouse, kama ni watoto, kama ni majirani, kama ni shangazi, hao hawa Cha msingi ni uweze wewe kufunguka, uwaambie changamoto yako ilipo.
This is an amazing platform to join forces, to join hands to all of us, kwa sababu itatusaidia kuweza kuwafikia watu kwenye maeneo mbalimbali kupitia hii campaign kutokana na vitu tunavyovifanya. Na kampeni kama hizi huwa zinahitaji watu wenye utu zaidi na utayari na commitment, cause you might not see the money but there is impact katika kubadilisha maisha ya watu big time. Kesho na kesho kutwa mtu anakuambia, "You know, leo mimi nimekuwa waziri, but you remember 1 3 years ago I wanted to kill myself. Do you remember I was fearful, nilikuwa naogopa kutembea nje kwa sababu nimeungua, kwa sababu nina makovu. Do you remember nilikuwa napaka makeup all the time? Do you remember nilikuwa navaa mawigi all the time because nywele zangu hazioti? Do you know nilikuwa navaa tight za vigodoro because sina shape nzuri, they were laughing at me na miguu membamba and all that." So Jifichue is bigger and bigger, and I know Belinda unaona kwa ukubwa huo, na natamani Watanzania wote pia waweze kuona hilo. Tunawakaribisha sana kuungana na sisi kwenye this campaign, and I'm supportive not only as an influencer wa campaign but also as a sister, and to be ready to go through all the thick and thins and kuona kwamba inakuwa na inaweza kuwafikia. Tuna imani kwamba it's high time Watanzania waanze kuelewa kama dokta alivyosema, it's sometimes, yani huwezi kupata majibu ya kila kitu kwenye maisha, so it's high time uzungumze, uongee.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.